Ni Jumamosi ya Agosti 27, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tukianza na habari Tanzania. Jeshi la polisi bado linaendelea na msako wa majambazi msituni katika eneo la Vikindu mkoani Pwani, ambapo zaidi ya askari 80 wameungana na wenzao walioko katika msitu huo ili kuongeza nguvu, ingawa idadi ya vifo na waliokamatwa bado haijawekwa wazi. Taarifa ya Rachel Chizoza inayosomwa na Joyce Shebe inafafanua zaidi.
Safari ya kuelekea kuwasaka majambazi imeanzia katika makao makuu ya polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam. Kamishna wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema operesheni ya kuwasaka majambazi inaendelea na mapambano ni ya kawaida.
Kwa raia ukimwambia mapambano ya silaha anaona kama ni makubwa, lakini mapambano kwetu polisi ya silaha ni ya kawaida sana, na ndio maana askari polisi akifa kwa silaha, kwa kupigwa risasi, sisi tunaona ni kawaida, kwa sababu silaha yetu ni bunduki. Kwa hiyo kufa kwetu kwa bunduki ni jambo la kawaida, maana tumeapa kwa ajili ya kazi hiyo.
Ingawa hakuweka wazi idadi ya waliokufa wala waliokamatwa mpaka sasa, Kamishna Sirro amesema hali ya amani jijini Dar es Salaam ni shwari na kuwaonya wanaopanga kufanya maandamano ya ukuta Septemba mosi mwaka huu.
Wale wazalendo wa nchi hii wasiopenda kupambana na jeshi lao la polisi, jeshi ambalo linawalinda, jeshi ambalo linalinda mali yao, naomba siku hiyo wasiingie barabarani. Lakini wale ndugu zangu ambao wanataka kuonekana wanapambana na jeshi la polisi, mimi niwakaribishe siku hiyo waingie barabarani.
Kamishna Sirro akaeleza uwepo wa taarifa za kiintelijensia kuhusu maandamano ya ukuta.
Taarifa za intelligence tulizonazo zinaonyesha kuna watu wanapewa fedha kwa ajili ya siku hiyo kuandamana, kwa ajili ya siku hiyo kufanya fujo.
Katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, polisi wameonekana wakiendelea na mazoezi ya kijeshi ambayo jeshi hilo limenukuliwa likisema mazoezi hayo ni ya kawaida na kwamba wananchi wasiwe na hofu.
Bila jeshi la polisi hata usalama wa raia nao pia utakuwa mashakani. Kwa hivyo tuendelee kuliombea jeshi la polisi ili liweze kufanikiwa kuwakamata wahalifu hao. Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ leo limefanya usafi katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kama sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya miaka 52 ya jeshi hilo tangu kuanzishwa kwake. Gwalugano Mwakalobo ameandaa taarifa hii.
Ni katika mtaa wa Ukwamani, kata ya Kawe, jijini Dar es Salaam, maafisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania wakiwa katika heka heka ya usafi, ikiwa ni siku chache zimesalia kuelekea Septemba mosi, siku ya maadhimisho ya miaka 52 ya JWTZ. Jeshi la Wananchi nchini limeanza maandalizi ya kuipokea siku hiyo kwa kufanya usafi katika baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam, wakianzia Kawe. Kamanda Brigedi ya Mashariki, Brigedia Jenerali Sharif Shehe Othman anaeleza kwa nini wameamua kuipokea siku hiyo kwa kufanya usafi.
Imekuja wakati mzuri kwamba leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Mkoa wetu wa Dar es Salaam, maeneo yote ya Dar es Salaam wanatekeleza agizo hili la kufanya usafi. Sasa imepangwa kwamba mwisho wa Jumamosi ya mwisho wa mwezi iwe ni usafi.
Clouds TV imezungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ukwamani uliopo Kawe, ambapo zoezi hilo ndipo limeanzia. Sultan Jeta anaeleza namna walivyolipokea.
Tumepata nguvu zaidi baada ya kuona ndugu zetu wa Jeshi la Wananchi katika kambi ya Lugalo ambayo pia iko katika mtaa wetu wa Ukwamani kwa kushirikiana na sisi kuweka nguvu moja kuhakikisha mtaa wetu unakuwa msafi.
Wakati pilika ya usafi ikiendelea, baadhi ya wananchi wa mtaa huo walikuwa kama mashuhuda tu, na hawa ni miongoni mwa washiriki wa zoezi hilo.
Sasa kama sisi kwamba tumejitolea kufanya usafi na jamaa wanajeshi, umeona? Wao wamekaa pembeni wanatuangalia, wanaona kama sisi tuna vielele fulani.
Na huu ndio wito wa Jeshi la Wananchi Tanzania kuhusu usafi.
Tunahamasisha wananchi kwanza wawe na wao pia ni iwe ni tabia kwa ujumla kwamba wawe wasafi.
Katika hatua nyingine, kampuni ya Masai imejumuika na wananchi wa Mbagala wilayani Temeke kufanya usafi. Kwa nini Mbagala?
Kwa sababu ni eneo la soko. Kwa hiyo mara nyingi sokoni huwa inakuwa ni eneo ambalo watu wakifanya usafi wanafanya juu juu, sio kwa uhakika.
Katika maadhimisho ya miaka 52 ya jeshi hilo. Mtazamaji wa Clouds TV, kumbuka Septemba mosi ni ile siku ya kupatwa kwa jua, ambapo kwa Tanzania huko Lujewa mkoani Njombe ndiko tukio hilo litaonekana kwa uzuri kabisa. Na taarifa zilizopo tu ni kwamba tayari watalii wameanza kuwasili mkoani Njombe. Clouds TV imezungumza na mtaalamu wa sayansi Dr. Nurari Jiwaji ambaye yeye anaeleza aina za kupatwa kwa jua na kitakachojiri hapo Septemba mosi mwaka huu.
Kupatwa kwa jua kuna njia mojawapo ni kipete. Kwa hiyo kuna nyingine ambayo inaitwa tuseme kikamilifu. Halafu kuna kupatwa kiasi ambayo muundo wake unakuwa wa kihilali vile, wa mwezi mwandamo vile, na ile ya kipete inakuwa ni kama pete vile, mviringo wa mwanga wa jua unabaki ukingoni mwa mviringo wa jua. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa nini jua linapatwa, kupatwa kwenyewe inamaanisha jua limefunikwa. Na limefunikwa na nini? Limefunikwa na mwezi. Sasa ukitaka kufunika kitu ujue kwamba lazima kiwe sawa, kiwe mfuniko uwe sawa na kile kitu unachofunika.
Kufuatilia Clouds Habari, na ifikapo Septemba mosi, Clouds TV kwa udhamini wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB itakuonyesha tukio hilo moja kwa moja kutoka Lujewa mkoani Njombe. Licha ya Watanzania wengi kutegemea kilimo kama njia kuu ya kujiongezea kipato, lakini bado kilimo hicho hakijapewa kipaumbele katika kuwainua wananchi walio wengi, hasa wale ambao wanaishi vijijini. Huko mkoani Mwanza limefanyika kongamano la kilimo biashara, kama taarifa ya Sara Onesmo inavyosomwa hapa studio na Asia Matona.
Licha ya Watanzania wengi kutegemea kilimo kama njia kuu ya kujiongezea kipato, lakini bado kilimo hicho hakijapewa kipaumbele katika kuwainua wananchi walio wengi, hasa wale waishio vijijini. Kwa kutambua mapungufu hayo, Taasisi ya Tafiti za Kiuchumi na Kijamii ESRF ikishirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP wamefanya kongamano la kilimo biashara ambalo limeshirikisha wadau mbalimbali wa masuala ya kilimo.
Wataalamu ukiwauliza wanakwambia greenhouse milioni 100. Wakati mimi experience Kenya pale greenhouse haichukui hata milioni 10.
Tausi Kida ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Tafiti za Kiuchumi na Kijamii ESRF, anaelezea hali ya kilimo nchini.
Ni kilimo ambacho kinaweza kwa kiasi kikubwa kuondoa tatizo la ajira na kuinua hali za wananchi wengi nchini, hususan wa vijijini.
Charles Mahika ni mkurugenzi idara ya ukuzaji viumbe kwenye maji kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, anaelezea fursa ya ufugaji wa samaki kwenye vizimba.
Ufugaji wa kwenye vizimba ambapo katika eneo dogo tu unaweza ukavuna tani kadhaa za samaki.
Baadhi ya wajasiriamali kutoka mkoani Mwanza walishiriki katika kongamano hilo.
Mimi naamini kwamba kwa yule mtu ambaye anapata hizi elimu na akayafanyia kazi atapata faida kubwa sana.
Kama wewe ulikuwa unajua kufuga kuku, basi fani yako sasa hapo unaweza kuokota chochote kile ambacho unaweza kuanza kufanyia kazi.
Zaidi ya washiriki 600 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wameshiriki katika kongamano hilo lililokuwa na lengo la kuwapa elimu wakulima juu ya kuchangamkia fursa za kilimo kupitia teknolojia mbalimbali.
Na baada ya halmashauri ya wilaya ya Morogoro kukamilisha zoezi la upungufu wa madawati zaidi ya 4,000 uliokuwepo kwa shule za msingi na sekondari, kwa sasa halmashauri hiyo imejipanga kuanza ujenzi wa vyumba vya madarasa. Taarifa ya Merina Robert kutoka Morogoro inasomwa na Jacqueline Kombe.
Baada ya halmashauri ya wilaya ya Morogoro kukamilisha zoezi la upungufu wa madawati zaidi ya 4,000 uliokuwepo kwa shule za msingi na za sekondari, kwa Kwa sasa halmashauri hiyo imejipanga kuanza ujenzi wa vyumba vya madarasa. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa madawati zaidi ya 500 kutoka kwa mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Prosper Mbena, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Hatujuani Lukari anaeleza.
Kwa sababu tumeshapata madawati mengi, kwa hiyo vyumba vya madarasa ni tatizo. Kwa hiyo kutakuwa na madawati machache ambayo yatabaki nje. Kwa hiyo tumehamishia sasa hivi juhudi zetu kwenye vyumba vya madarasa.
Prosper Mbena ambaye ni mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini anabainisha mgawanyo wa madawati hayo.
Kuna shule ya sekondari ya Matombo, hao tumewatengea madawati 32 maalum iwasaidie kwa ajili ya kujitayarisha kufungua form 5 na form 6.
Naye afisa elimu shule za msingi halmashauri ya wilaya Morogoro Donald Pambe amesema katika shule za msingi za halmashauri hiyo zipatazo 157 uhaba wa vyumba vya madarasa ni changamoto kwa shule hizo.
Maeneo mengi yana madarasa ambayo aidha yamechakaa au hayatoshelezi. Kwa mfano, shule ya msingi Vuleni ina vyumba vya madarasa vinne, lakini ina madarasa kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba.
Kupitia kama kwenye kata yangu mimi ninakoiongoza, nimeshahamasisha wananchi na tayari tushaanza msingi wa madarasa ya vyumba viwili.
Kwa miezi kadhaa kote nchini kumekuwa na jitihada mbalimbali za wadau na serikali kwa ujumla katika kuhakikisha upungufu wa madawati mashuleni unabaki historia.
Taarifa hiyo kutoka Morogoro inakamilisha habari Tanzania. Na sasa hebu tujiunge na Mwewe tuone leo ameruka maeneo ya wapi.
Nawaza tu, nawaza mwewe, neno gani linitoke kinywani nieleweke? Moja ya mambo ambayo mwewe amekuwa akiyanyoshea kidole ni barabara hasa za namna hii. Hebu tazama hapo, umeona vile? Swali moja tu la mwewe hapa, machimbo ama nini? Nipeni jibu basi, au ndio sijui? Shikilia hapo ndugu zangu, hii ni barabara ya lami eti inayoelekea kunako hospitali ya taifa ya rufaa Muhimbili, jiji la wenyewe, jiji la Makamba zamani. Usicheke, ndio nakupa hiyo. Ni pale pale kona za maeneo ya hospitali, si bodaboda si gari, taabu tupu kupita hapa. Angalia shida hii hapa, hujapita na gari yako mpaka uchekechwe. Ndiyo lazima uende kushoto tena urudi kulia, kama sio kuvamia ukuta pale. Mwewe anajiuliza gari ya wagonjwa inapitaje pitaje hapa tena ikiwa na mgonjwa ndani? Au ndio sijui wenzetu, tuache masihara. Wahusika najua mnauma meno mwewe mnoko eti. Sawa, lakini hili lifanyieni kazi, tusingoje majanga ndio tuboreshe. Ujumbe wangu ndio huo, acha nielekee Muleba nikapate burudani ya fiesta mie. Huyo.
Haya, ujumbe naamini umefika kwa wahusika. Tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.